Kusaini huku kumeniletea maendeleo makubwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita. Kama tunavyojua, ina changamoto nyingi katika miundombinu ya elimu na afya, na kwa miaka mitatu hii nimeweza kumalizia madarasa ya elimu msingi kama 800, kuweza kumalizia maabara ambazo hatukuwa nazo kama 80, kuweza kupaua zahanati kama 50 hivi zimekamilika kutokana na fedha hizi za maendeleo kwa jamii kwa maana ya CSR, lakini vile vile na miradi ya mikakati kimkakati kama tunavyoona sasa hivi kwa CSR ya 19 tunajenga soko la kisasa pale Katoro, tumejenga mnada.
Halmashauri ya mji wa Geita tunakusanya bilioni 10 kwa mwaka. Kati ya bilioni 10 tunapeleka bilioni 6 kwenye miradi ya maendeleo. Lakini vile vile tumeongeza bilioni 4.9 zingine kutoka kwenye mradi huu wa CSR kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kwa uharaka hapo unaweza kuona tunapeleka zaidi ya karibia bilioni 10 kwenye miradi ya maendeleo. Hapa pia sema ile miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunapata fedha nyingi sana kutoka serikali kuu. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa sababu wameleta mapinduzi sana katika miradi yetu ya maendeleo. Yote mnaweza mkaona tunayoyafanya. Lakini niseme tu kikubwa tu ambacho tunaenda kukifanya kwenye hii mikataba ambayo tumeisaini leo hapa, sisi kama halmashauri tunaenda kujenga hoteli ya kisasa hapa ambayo itagharimu bilioni 6. Na kati ya hizo bilioni 6 ambazo tunaenda kujenga hoteli ya kisasa, bilioni 2 zinatoka kwenye CSR hii na bilioni 4 zinatoka kwenye mapato yetu ya ndani.
Humbled by the impact of the contribution we've made to key social sectors, namely education, health and water, infrastructure, enterprise development.
GGM inaendelea kujivunia kwa yale mabadiliko makubwa yanayoendelea kutokea ndani ya mkoa wa Geita katika sekta zote: elimu, afya, miundombinu, na kwa zaidi ya miaka yote 20 tumeshatumia zaidi ya bilioni 55 ambazo zote zimeletwa kwa jamii.
Over 55 billion has been spent since participation wonderful in the day-to-day operation. And we lead Tanzanian shilling annually, and this year alone a further 9.2 Tanzanian shilling, billion shillings has been committed.
Tumekuwa tukitoa zaidi ya bilioni 9.2 kila mwaka, na mwaka huu pia mkataba uliosainiwa hapa ni wa bilioni 9.2 za Kitanzania.
In my remarks, I'd like to personally thank the Honourable RC for his support.
Kwa mwaka wa 2017, kwa taarifa niliyokuwa nayo, zahanati kila kijiji kwenye mkoa wetu kwa vijiji ambavyo tulikuwa tumeviweka 476 tulikuwa kama asilimia 23 tu ya zahanati kila kijiji. Lakini jitihada kubwa zilianza kufanyika baada ya mkataba ule, na tukakubaliana katika halmashauri zote namna ya kupanua wigo katika kukuza huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Geita. Na mkurugenzi, niwapongeze halmashauri ya wilaya, umetamka kwamba fedha hizi zaidi ya zahanati 50 zimekuwa ni sehemu ya kunufaika. Lakini kwa ujumla, waheshimiwa viongozi, tunategemea zahanati 100 zikamilike katika kipindi kifupi kwa mwaka huu. Lakini mchango mkubwa wa ukamilishaji wa zahanati hizi pia utaweza kuondoa mchango mkubwa wa CSR kutoka na halmashauri zetu hizi na mgodi wa GGML. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa sana.